Robi Manduda unit tunaweza. Yo, hata mimi naweza kupiga mapamba kuramba kadula na juksi. Hata mimi naweza kudusha wajanja wa shamba bonone minuksi. Kata rogi kama musti, vaa mkanda bila ruksi. Kuchiri na wana kupiga story tu hata bila kujibusti. Kusaka na bila kukosa, na luti nyingi kama Costa. Kupata pesa nyingi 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 nami niwe don kama ngosha. Sipindishi dele na nyosha, wakidis tunadondosha. Kwani lefa mwenyewe na ndani mwenyewe na nje mwenyewe ni kocha. Hata mimi naweza kutoka nazari nikipata mapesa kibao. Nyota limekubali kwa mbali tunapigwa na mshangao. Chonga bila matusi, sipendi hizo tabia zao. Na nata juu kama mjusi, na kwanza kuchoda tu wao. Fanya vyovyote lakini ukitoroka soba wendezi. Naweza popote na nikichapiwa mikoba tu tetezi. Swaga za Kinyamwezi, kufanya ngoma za mapenzi. Napendaga tu kukaza kaza na kulegeza mie siwezi. Ha, hii time yetu ya kusaka hizo chapa. Amka usilale, sikiza sauti za mitaa. Wake up, wake up, hey, wake up, hey, wake up, hey. Hii time yetu ya kusaka hizo chapa. Amka usilale, sikiza sauti za mitaa. Wake up, wake up, hey, wake up. Ah, ah, ni burudani. Twende. Yeah, hili boost toka south yake na boost time zimefika za kufanya kile kitu pona. Usije gusa kama you try fanya unachofanya kinachotakiwa watu bwana usije boa. Kuna kudekeza kaza mwendo peda peda haters pair wanafuata bado matera ifike kote kwa matozi mpaka masera ibu au samba mpaka isa kama jera. Bado mimi nakwenda rest ni non stop shafunga mabomu but sound ni TikTok. Kwenye kazi mimi napanda kama tip top mo thinki kichwa kama microscope. This nyingi za kipuzi puzi mimi na makusi na rules jifunze mimi naweka pose. Wanaweka sana vigigi mpaka badigi wote na watema hapdu kama baka hop. Kila ninapofanya verse nazidisha makali kama zali ngoja mentali misichezi mbali kuna kosa kama jua kali zo kiasi na tafuta tafuta mimi nipate zote. Kila pande nasubiri na mitego kwa kamili sikufanya ili kuwarushaka 12 kama dili nipe mimi soki na ndabudi sifanye batili watashow me pande zote. Kwa stage wanasanda mimi nikifanya dobi nikifanya sanda dobi nikifanya okay, kila napopita na matwista na wakalisha wanapisha wakibisha na makaba kwa mtani mimi nazidi kuwarusha na sababisha wakidisha kama basta flip mo na white white na bye bye usijaribu geza hiki tutajadai dai wamesepa bado sema mote misi 55 wananandisha bado nafurahi kama KY nyonga tai mimi na drive wane katika mijengo tukai kai na ukitry kubetray na kwaja down hey ziva.
Hello Tanzania, hii ni Toka Zamani TV na leo niko maeneo ya Bomba Mbili katika sehemu moja hivi ambapo kuna mtu au kuna kijana ambaye anafanya mziki wa trap, anafanya mziki wa hip hop. Ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tukaamua tuje tumtembelee, tupige naye mastori mawili matatu, kipaji mtaani. Lengo kubwa ni kuangalia vipaji ambavyo viko mtaani na kupiga nao story mbili tatu kuhusiana na kazi zao. Either inaweza ikawa anaimba mziki wa hip hop, bongo flava, au anafanya maigizo, au akawa dancer. So endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kadri uwezavyo. Langu jina naitwa Sadati. Ingia Instagram andika Sadati Official ni follow, lakini vile vile usikose kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama Toka Zamani TV. Na hapa niko na Robi Twister, moja kati ya marapa wakali sana kutoka hapa manispaa ya Songea. Tutaweza kujua mawili matatu kuhusiana na yeye, kuhusiana na mziki wake. Mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Inakuaje mzee? Harakati.
Harakati Mungu anasaidia.
Mbona kama tumepoa hivi?
Hamna, si unajua hali ya hewa hii kibaridi fulani nini. Afu tuko mtaani, si unajua tuko maeneo ya kwetu ambayo tumekulia.
Okay, nimekuta katika kijiwe ambacho kimeandikwa ni Manduda, ni sehemu fulani hivi ambapo kama design mnatengenezea mziki hivi. Hebu kabla tujaenda kwako kabisa, tuelezee hii Manduda ni kitu gani?
Hii Manduda kwa kifupi, Manduda ni kikundi. Yaani tuseme kama familia, kwa sababu wengi ambao wanajihusisha Manduda hapa ni watu ambao wamezaliwa hapa maeneo haya, ni wamekuwa ambao wanafanya wenye talent ya mziki. Na kwa mambo mengi sana kuhusu Manduda ni hapa vizuri, nipo na mwenyekiti mwenyewe, yani CEO Manduda Unit.
Yaani Manduda alipoza Manduda kitambo zizo wazee kwa jamaa wale vijana wale Manduda tu basi kusema bwana situjiite tu Manduda. Weka tuonekana kama hawa jamaa ni kama wale Manduda tu vijana wale kusema basi jina hili tuliite sisi ndo Manduda ambao vijana wanajielewa, sio kama wale vijana sela fani ambao tunajielewa, tuna vipaji vyetu.
Kwa maana hiyo ya Manduda, wasema labda wazee walikuwa wanawaita kwamba vijana ni Manduda, yani ina maana gani hiyo Manduda?
Vijana vipi wale Manduda yani kitambo hicho yani tunasoma shule yani tufanya harakati za music tunaanza, watu walikuwa waelewi wazee, Jamaa ishapotea, maduda tu vijana.
Kwa hiyo Manduda ilikuja ni kama vijana fulani ambao yani hawaeleweki, yani hawaeleweki mtaani, michongo yao ikoje ikoje. Kwa hiyo bwana hao ni Manduda.
Maduda tu wale maduda tu.
Ndipo mkapata jina la Manduda.
Wakapata jina la Maduda.
Bwana, tumeweza kujua asili ya neno Manduda hapa kijiwe ambapo Robi Twister na ndio maskani yake, ambapo mziki mara nyingi waga anatulia hapa, anatengeneza ngoma, anaandika vitu kama hizo. So now ni time ya turudi kwa Robi Twister ili tuweze kumjua Robi ni nani na anafanya na gani ya mziki. E bwana, kwa watu ambao hawakujui, Robi ni nani?
Robi, nikimzungumzia Robi nazungumzia ni msanii. Yaani nasimama kama msanii ambaye anafanya hip hop rap. Unajua eh? Mimi nafanya hip hop rap, yani sasa nimebase sana kwenye rap ambayo ipo kwenye hip hop. Ni msanii ambaye natokea mkoa huu ambapo nimezaliwa hapa, na hapa nilipokanyaga ni umamani, yani ardhi ya mama. Unaona? Kwa hiyo kwenye mziki nasimama kama Robi. Lakini ukimtoa Robi kuna mtu mwingine tena yani. Ambaye huyu bwana ni ustazi. Bwana Ali au vipi? Upande mwingine hapa hata usishangae akapita mtu akaita yule Ali anafanya nini pale, wewe ukashtuka kuna Ali tena. Hivyo.
Okay, tuanze harakati za mziki, labda ulizianza mwaka gani mzee wangu?
Unajua bwana, mimi nisiseme uongo. Swali hili huwaga nakutana nalo sana mara nyingi, lakini nakuwaga napata nashindwaga kulijibu. Kwa sababu gani? Ujue kuna familia ambazo unaweza ukazaliwa ukakuta hivi vitu yani. Yaani mimi akili yangu inakuwa nakuta hivi vitu ndani nyumbani. Kama hapa azaliwe mtoto yani akute hivi. Unaona? Kwa babangu alikuwa anajihusisha sana na football, mpira. Mamangu alikuwa anapenda sana muziki. Kwa hiyo akakutana vijana, ni mchezaji mpira na mtu anapenda muziki. Mimi nikazaliwa kwenye familia ile. Kwa hiyo nimekuta ni familia ambayo, na ninashukuru Mungu nimeweza kukua kwenye familia ambayo inapenda muziki tofauti. Kwa hiyo pale mimi ndo nikaanza kupenda muziki na kujiingiza kwenye muziki. Na kutoka hapo kuanza kufuatafuata mabraza nini, kwa sababu kitambo tulikuwa tuna mabraza zetu hapa wa kuitwa Crazy Dog, kulikuwa na masista kina Basma nani, wale nilikuwa tuko nyuma nyuma yao, yani sisi ndio wadogo tunaangalia jinsi wanavyofanya.
Katika harakati za mziki ni sehemu gani ambazo tumepita? Yani wewe kama Robi umepita na mpaka saizi unajivunia, ni sehemu zipi?
Katika harakati za mziki bwana, sehemu nyingi ambazo tumepita kuna changamoto, kuna sehemu mnapoa, unajipoza vizuri, unalizika. Sehemu ambazo nimepita ambazo nalikalizika nikafurahi kwa kama Robi Twister ni pale ambapo nilipoanzia mziki. Unajua mimi mziki kitu ambacho kiliniconvince nije kufanya kama sehemu yangu ya maisha ni mwaka 2013 hivi. Nilikaa mwenyewe nikakaa nikajiamini nikasema da, ilikuwa Dar es Salaam, maana mimi naishi sana kule, huku nakuja nitakaa mwaka mmoja naondoka hivyo. Kulikuwa na mashindano ya freestyle. Nikasema bana, mimi kwa uwezo wangu acha niende pale nikaangalia kweli uwezo upo au upo. Na kweli nilienda, na ndo mara yangu ya kwanza kushiriki freestyle, na ndo mara yangu ya kwanza ku freestyle. Umeona bwana? Nikaenda, nashukuru Mungu katika yale mashindano nilishinda mimi. Yalifanyika kitaifa, nikashinda nikawa namba 1. Pale kile kitu nilijivunia sana, ni ambacho mpaka sasa hivi hata Dar es Salaam nikikaa hivi wanasema da, jamani talented. Unaona? Ila katika mziki kuna changamoto nyingi sana ambazo ni sawa sawa na maisha ambayo unatafuta wewe au mtu mwingine ambaye anasoma. Umeona, hizo zipo.
Kwa hiyo ni kitu gani baada ya kufanya mashindano na ukawa namba 1 East Africa, si ndio maana yake?
East Africa nilikuwa namba 2.
Ulikuwa namba 2.
Tanzania hapa ndo nilikuwa namba 1.
Okay, East Africa ulikuwa namba 2, Tanzania ulikuwa namba 1. So baada ya hayo mashindano kuna ngoma yote ambayo au kuna impact yote ambayo uliiona kwamba hapa saizi Robi mimi nataka kusogea ile sehemu ambayo mimi naitaka?
Kitu ambacho nilikiona pale kwamba nilitengeneza fan base kuanzia kwa washabiki, kuanzia mpaka kwenye mainstream, kwa vyombo vya habari, ikawa imenipa urahisi ambapo hata nikiingia katika media kwamba nafahamika kwamba da, huyu Robi sasa tungoje kazi zake, umeona? Na tatizo lilokuwepo saizi pale ni kwamba tungoje kazi zake zinakuja, unaona, ndo zinakuja zitakuja, ndo mpaka hivi sasa bado tuko tunaso na hiyo. Lakini nashukuru yale mashindano kwamba yalinipatia kitu. Kwanza tulipewa tuzo, maana yale alikuwa anashindania tuzo tu, sio kwamba ukishinda wanakutoa. Nashukuru nilipata tuzo na nashukuru nikafanya baadhi ya vitu ambavyo najivunia kwenye muziki nilifanya kupitia muziki na yale mashindano.
Kwa Kutokana na nafasi yako ya ukubwa uliokaufanya au kitu kikubwa ambacho ulikifanya kwenye mashindano, kuna msanii yoyote ambaye wa rap au wa muziki wa hip hop mkubwa ambaye yupo mainstream alishawahi kukufuata wewe?
Yeah, yupo na sio mmoja. Nakumbuka kwa sababu kwanza tulivyosafiri kutoka hapa kwenda Kenya tulisafiri na Mwana FA. Nikatengeneza ukaribu mkubwa sana na yule brother. Sema ni shughuli tu za watu wakubwa na sisi ni vitu viwili tofauti. Wale wana shughuli nyingi sana kuliko sisi. Umeona, mpaka ukamatane naye ni issue. Na baada ya kurudi nilikutana na kina Kala, kina Blue, unaona? Wapo baadhi ya watu ambao walisema bwana wewe ukija kufanya kazi na sisi ni kilo safi. Na unavyojua game ilivyo, huwezi ukafanya kazi na mtu mkubwa afu ukaiweka tu, lazima ujipange. Ujue nimefanya na huyu mtu iende. Hicho ambacho kitu ambacho ndo nimekipata yani kwa ajili ya yale mashindano yani.
Kwa in short kwamba hao watu ambao ulikutana nao kina Mr Blue, Kala Jeremiah pamoja na Mwana FA, kuna mmoja wapo ambaye ulibahatika kutengeneza naye collab, yani mkatengeneza ngoma?
Ngoma kipindi kile nakumbuka nilifanya na Quick Rocka. Kuna ngoma inaitwa No Silence ambayo tulipewa offer na producer mmoja anaitwa Dupi, nikafanya na Quick Rocka, Leo My Stereo na Slim Sal. Tulikutanishwa pale tukafanya ngoma ya pamoja. Tulifanya ngoma mbili. Ngoma nyingine tena tulipewa offer na Diomi, DJ Diomi. Tukafanya na tulifanya na Dedi, Leo na Slim Sal. Kwa hapo imebaki ni mimi sasa kufanya kazi na hao wasanii. Ila walitoka watu wakatukutanisha tukafanya kazi. Ila bado mimi kufanya kazi na hao watu tunaowahitaji.
Watu wengi wanaamini kwamba ili utoboe kimziki inabidi umove, yani kutoka mkoani na uende Dar es Salaam. Hasa kwa kweli Robi ni mtu ambaye ushawahi kwenda Dar alafu baadaye ukarudi mkoani. Yani mashabiki wanaona kama design fulani hivi umeamua kuachana na mziki huu. Hii ikoje mzee wangu?
Unajua mziki ni biashara ya kusikika. Na biashara ya kusikika huwa inafanyika, na mimi na imani yangu naamini unaweza ukaifanya popote. Unaona? Na imani hii nahisi ilikuwepo zamani, unajua zamani sana kipindi hicho hakuna hata mambo kama hizi, ilikuwa uwezi ukasikika ukiwa huku. Bali utakuwa tu ni star huku huku na nini, unaona? Lakini miaka ya sasa hivi tunaona nilikutana na Best Nasso nakumbuka mwaka juzi. Ni msanii ambaye Dar es Salaam pale sio mkubwa, yani ambaye ukimtajia mtu wa Dar hawezi akamfahamu vile kama tunavyomfahamu mtu wa mikoani. Ni mtu ambaye anafanya game yuko Mwanza na anaishi kupitia mziki, ana maisha yake yani ambayo kuna msanii yuko Dar es Salaam wewe unamsikia ana maisha kama Best Nasso. Kuna mfano kama kina BTK, ni watu wanaishi tu Njombe lakini wanaendesha game yao ambao Dar kule tunakaa na watu wanasikiliza nyimbo za BTK, wanazisikiliza Mwanza wapi wapi wapi. Umeona? Kwa biashara ya mziki ni support kutoka sehemu ulioishi, sio mpaka ukakae Dar es Salaam, hapana. Ni support. Umeona? Mimi nikutolee mfano. Nakumbuka kuna kipindi nilikaa na Kennedy yule mtangazaji mmoja kwenye wa Clouds. Akamwambia Robi, tumetoka hapa tumeenda Mbeya. Kufika pale Mbeya tumeingia klabu ya kwanza tunakuta nyimbo inagongwa yani. Watu wanaruka afu mimi nyimbo sijui, tunasikia tu nikagonge nyagi. Sisi tukajiuliza huyu msanii gani? Yaani kila ikigongwa inarudiwa mara nne watu wa Mbeya wanaruka yani. Tukahama tukaenda klabu nyingine tunakuta ngoma inagongwa tena na watu wanaruka yani. Jinsi gani yule au vipi bwana Baddest alivyopata support kwao mpaka watu wakamuona wakaondoka naye. Yasa kwa mkoa wetu ni ngumu sana. Ndio maana maneno hayo yanatoka sana asili mengi yanatoka kwa mkoa huu.
Kuna wasanii ambao kipindi cha nyuma washawahi kufanya vizuri sana na nakumbuka kuna siku tumewahi kubahatika kwenye mashindano ya Smart Gin Challenge tulikaa pamoja na wakakwambia kwamba Robi, wewe kwa ukubwa uliokuwa nao umeenda kwenye mashindano makubwa sana ya Tanzania pamoja na East Africa. Kwa kweli kushiriki mashindano ya Smart Gin, yani unaona kama haiko sawa, unajishusha mzee wangu, yani wale watu unaweza ukawaambiaje mzee kwa ajili ya kupambania kipaji chako yani?
Unajua bana, sijui niseme ni kiimani. Mimi naipelekea sana kiimani kwa sababu mimi naamini uwezo wote huu ni Mwenyezi Mungu alonipa. Na kama kanipa uwezo huu, talent hii Mwenyezi Mungu, na maana nifanye nipate riziki. Na popote ninapoiona riziki ipo, inabidi nikatumie hii talent ili nipate ile riziki. Na riziki yangu mimi haiji bila kujionyesha. Na kikubwa zaidi mkoa wetu saizi hauna event hizo. Hauna kabisa. Nakumbuka miaka 5 nyuma kitu kama hicho. Hiyo kitu ilikuwepo sana hapa Songea. Kwa msanii unaweza ukaishi.
Unaona? Unaishi, unaendesha maisha yako, baadhi unaenda kupiga vishow na nini, lakini hapa saizi hakuna event, hakuna chochote. Unaona? Kwa hiyo kitu kama kile mimi sio cha ajabu sana, kwa sababu pale hawataki kumkuza mtu kwenye yale mashindano. Wameita watu wenye talent washindanie pesa. Yaani kwamba oya, mtu yote ambaye ana talent kuna pesa imewekwa hapa, mtu ashindanie. Umeona? Kwa hiyo mimi nipo sehemu ambayo imetangazwa hicho kitu. Nitakaa hivi nikasema mimi sina hela, unaona? Ndio maana nikaona bwana, mimi nina talent, acha niende. Umeona? Kwa sababu ndio kuna vijana wanafanya, wapo wana uwezo kushinda mimi, lakini mimi na talent, acha niende pale, kwa sababu kuna kupata pesa hiyo ya ushindi au kuna kupata mchongo kupitia pale pale. Umeona? Kwa sababu hata wewe nafikiri tumekutana pale. Umeona? Nimekuja kupata kitu kama hichi. Hivyo ndio mimi nawaambia kitu kama hicho. Na kwa mkoa wetu mimi napenda nikwambie kitu. Ujue huu mkoa jinsi game inavyoendeshwa, mtu anaweza akapoteza muda wake kwa kumdiscuss mtu ambaye amedrop, lakini sio kwa kumdiscuss mtu ambaye yuko juu ili aendelee kuwa juu. Umeona? Nadhani tuna muda mwingi ilikuwa kumdiscuss, tuseme kwa mfano Fobi azidi kwenda ili aje kushika watu kama anavyofanya Harmonize, kama anavyofanya Diamond. Unaona? Fobi amefika, anasikika, lakini bado hawezi kumshika mtu pale alipo. Lakini natakiwa tuangalie, tutumie nguvu ili yule ashike watu, kama watu mtu anamiliki wasanii 7. Umeona bwana? Sio Konde Gang ilivyo, angalia Wasafi, angalia Kings, umeona? Kwa hiyo watu wengi wanadiscuss kwamba mtu alio drop, vipo hadi vipindi unaweza kukuta radio mtu dakika 10 anamdiscuss, ah, yule bwana anapotea yule. Umeona? Wakati muda huo huo anapotea na talent. Ndio, na kuna mtu inabidi dakika 5 au 10 zile uaminishe ili mkoa upate rise up. Umeona? Hiyo yani mimi napenda kuwaambia ni. Kwa hiyo na mimi hata ninavyofanya waga watu kama wale nakuaga siangalii sana, ila naangalia mziki wangu unaenda, na mimi mziki kwenda sipitii sehemu moja. Napita sehemu kama zile.
Okay, by the way, tunajua mkoa wa Ruvuma tumebahatika kuwa na watu ambao wapo kwenye industry ya mziki, kwa mfano kina C9 umeona, au kinamzungumzia Mr. T-Touch baada ya kushindana nayo mashindano na ukawa mshindi wa kwanza Tanzania, wa pili East Africa. Washawahi kukufuata kwa sababu ni mtu ambaye unatokea huku.
Da, hii ni changamoto sana yani kwa mkoa wetu. Ni changamoto kubwa sana yani. Kwa sababu najaribu kuangalia vitu kama hivyo kipindi T-Touch anait, ningejaribu kuchukulia mfano kwamba T-Touch je angekuwa wa Arusha au T-Touch angekuwa wa Mwanza, hivi unajua Mwanza ingekuwa vipi au angekuwa wa Morogoro. Unajua mkoa wetu una changamoto nyingi sana sana. Na mimi nafikiria ni kwa nini. Unaona? Sijui ni kwa nini yani. Japokuwa mimi sio asilia hapa, unaona, nimezaliwa tu hapa ila sio asilia. Nashindwa kuelewa sijui changamoto ni nini. Unajua mimi nimefika kwa T-Touch, nimefika sana sana. Nimefika kwa C9 sana yani, nimefika sana yani. Ushaona? Lakini ndio imeishia hivyo, nimefika sana yani. Umeona bwana? Na hii talent niliyokuwa nayo. Unajua mambo mengi mengine inatakiwa mtu huwezi kuyaongea yani. Unajua, lakini wewe tambua hivyo kwamba toka kipindi kile nimeshinda yani. Huko kote nimepita sana. Toka T-Touch yuko Seductive pale. Akatoka akawa yupo pale, akaenda Nation sijui pale. Nafika pale. Mpaka sasa hivi yupo kwake Touch Sound. Nafika pale Sinza. Na mpaka mwisho naondoka nafika pale. Sana yani.
Kwa baada ya hayo yote tuna mipango gani mzee Robi? Kwa sababu tunajua kipaji unacho, ni moja kati ya marapa. Mimi mwenyewe first time tu nimekusikia nikasema huyu jamaa mbona ana level, yani kama hana level za mkoani ana level kubwa sana. Tuna mipango gani mzee kwa kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo tunapatarajia?
Kwa sasa hivi mimi ni msimamo wangu nimezamilia kufanya, na nimezamilia kufanya sana kwa 70% au 60% ya nguvu zangu. Umeona? Najaribu kujishughulisha kufanya huku na huku ili mradi 60% au 70% iwe ni nguvu zangu, kwa sababu naona sana ukienda kuegemea sehemu na hasa asili ya huku mwenyewe unajua yani jinsi ilivyo, yani sio pa kuongelea, unaelewa. Kwa hiyo nimezamilia kufanya, unaona? Nachoshukuru Mungu nipo pale kwa Tona Music. Naona ukisikiza kazi nyingi mimi nimefanyia pale. Yaani Tona sio mzaliwa wa hapa. Yaani amekuja tu. Na ndo ananisaidia sana kazi zangu mimi yani mpaka hivi sasa. Kwa hiyo niko pale nashikana na yule jamaa kwa Tia nguvu zangu na tutachukua nyimbo, nitashuti. Na sasa hivi tutegemee EP ya kwanza ya kwangu. EP ya kwanza ya kwangu mimi.
Okay, tunajua kuna baadhi ya wasanii ambao saizi wanasimamiwa na watu. Kwa mfano nishawahi kumsikia Fidi kwamba yeye ni moja ya malengo yake ni kutaka kutengeneza vijana ambao atawaibua yeye kupitia mziki wa hip hop, na tunavyoona Bongo Records wamewasaini watu kama kina Rapture, saizi tunajua wanafanya vitu vizuri, vitu kama hivyo. Kwa wewe sehemu kama zile ushawahi kutengeneza connection ukatuma hata kazi tumwambie, oh bro, hebu check kazi hivi?
Unajua kwa Dar es Salaam pale kitu ambacho mimi kilinifanya nika stuck. Unajua mimi baada ya kutoka kwenye mashindano 2014 hivi ilikuwa Ramaa au vipi? Alituchukua sisi. Ni kwa mimi na ndugu yangu mmoja saizi yuko Mombasa. Afu kulikuwa na washikaji wengine, kuna Bandana, washikaji kama kadhaa. Akasema bana, saizi mimi natoa kina Young D sijui kina nani wote nani, nataka nianze kusimamisha nyinyi. Lakini nafikiri ya mipango yake na mambo yake ya kimaisha yakaja yakaenda tofauti yani. Mwenyewe ukaona Ramaa amedrop kwenye production, ameachia kabisa yani kwamba afanyi tena production. Kwa kile kitu kikanifanya mimi nikasimama pale. Lakini tumaini la kwanza lilikuwa la kumtegemea mimi pale ilikuwa Ramaa. Na ngoma ya kwanza ambayo ilifanyika ndio ile Hatupumui, kama unaikumbuka. Ilifanyika pale kwa Ramaa chini yake yeye, na kulikuwa na kazi nyingine kama 4 ziko pale. Kwa hiyo ndio alikuwa yeye kwamba atusimamie sisi, lakini mipango yake kwenye mziki ikaenda tofauti.
Okay, tumalizie sasa, tunampataje Robi? Watu labda mashabiki zako wanakujua hivi physical, labda watu wa manispaa. Je, kwa watu ambao wako nje ya mji huu wanakupataje?
Robi sasa hivi unajua sasa hivi kuna ulimwengu mpana sana kwenye viganja au nini. Mimi napatikana kwenye mitandao takriban kama yote yani ya kijamii. Facebook pale ukiingia ROB TWISTER TZ, ukiingia Twitter ROB TWISTER, ukienda YouTube ROB TWISTER, ambapo ndo utakutana na kazi zipo, nimepakia kuna video nyingi pale, kuna freestyle zipo pale. Ukija kwenye Instagram vile vile natumia ROB TWISTER. Kwa hiyo kokote unaweza ukapita kwa ajili ya kupata info ya kazi zangu na kudownload kazi zangu.
Bwana mtazamaji wa Toka
Kweli hizo platform sikuwahi kuzitumia kwa ajili ya kunilipa yani mwanzo. Lakini ndio michakato ambayo saizi nimezamilia kufanya kuona muziki unaleta kipato kupitia hizo. Kwenye EP bwana, nafikiri ikishamalizika mixing au vipi? Ni EP moja kali sana, ni hata kwa mtazamaji hapo kana nisikia. Kwenye mwezi wa 8 by tarehe 15 hivi. Yaani mwezi wa 8 hapa hapa ndani au vuki mwezi wa 8 kwenda mwezi wa 9 nitaipakia, yani nitakuwa nimeipakia katika mitandao hii mdundo wapi kote. Umeona? Itakuwa ni EP moja nzuri ambayo hawajai kusikiliza hivyo vitu. Yaani katika sehemu nyingine tuseme labda kuna ladha ambayo hawajawahi kuisikia yani ndio ipo kwenye EP yangu. Umeona?
Manduda Unit sasa.
Yep.
Ni nyinyi tu au mipango ikoje?
Manduda Unit ni kundi la watu wengi kama unavyoona haya maandishi hapa. Ni kundi la watu wengi ambao nao wapo wanafanya music, wanafanya hip hop. Na wapo wana nyimbo zao ambazo zilishafanyika kitambo na sasa hivi wapo kwenye mchakato ambao tunapeana nafasi, unajua. Tumekutana wote na tumekutana sasa hivi nafikiri ni kiutu uzima zaidi. Tunashughulika yani hapa tunapozungumza wengine wako shamba huko kwa ajili ya kuleta mizigo yao. Unaona, tukikutana hapa kuna kitu kinakuja kwa ajili ya washabiki zetu ambao wanakubali Manduda baada ya Robi.
Ili neno Manduda mwanangu linarudisha hisia za watu wengi sana kwenye game ya Songea.
Sure, sumbua sana. Kwa Baba Duda ipo kwa sababu sio kundi, ni familia. Yaani kwa hiyo familia kuvunjika ni ngumu sana. Kwa hiyo ipo na bado Manduda inafanya music na saizi Manduda inakuja kiutu uzima, mimi ni biashara. Achana na ule utoto ambao alikuwa nasikia Manduda bada mpaka tukaitwa Manduda. Manduda wamekuwa saizi wanakuja kibiashara yani.
Bana, mimi wanasongea naambia bana, vichwa vinakuja, yani kama msosi umepikwa ndo napakuliwa. Bwana, Ruvuma kuna vipaji. Sio kama zamani, watu wanaenda kurekodi Mbeya, da, wanausaliti mkoa wa Ruvuma. Nadhani Robi ameongea hapa. Ruvuma vichwa vinakuja yani, nitafanya miujiza yani, dunia itaelewa.
Nataka dunia tuelewe.
Mimi naona kwenye game ya Songea uwepo wa makundi zamani na hivi sasa. Sasa hivi ujue makundi ndio hivyo, linalo trend ni Manduda sana kwa kweli. Yani kusema ukweli yani. Ila uwepo wa makundi zamani ulikuwa unasababisha yani kuwe na ushindani sana wa kimuziki. Na ushindani ulikuwepo yani, unaona? Na kulikuwa hakuna ile kabisa kabisa yani ile uelewano wa kimuziki, maelewano yapo ya kibinadamu tu. Ile kimuziki yani tumekutana Manduda labda na Wados team au tumekutana na watu wa wapi hawa majengo huko kwa kina ZM, yani ni kwamba kweli mnakamiana kama mnavyoona Simba na Yanga vile yani. Kwa hiyo pale ilikuwa inaongeza kufanya game izidi kuwa kubwa yani. Kwa sababu mimi naamini Bongo hii kusingekuwa na muziki mkubwa sana bila yale makundi kipindi kile. Unaona East Coast, TMK, sijui nani, kusingekuwa na muziki mkubwa mpaka hivi sasa.
Mlikuwa na mashabiki wenu binafsi. Sasa hivi hawaulizi kuhusu kazi na nini au ule ushindani ambao ulikuwepo mwanzo.
Tunapata maswali sana kuhusu kazi yani, hasa Manduda. Wanauliza sana kazi yani, wanakitoka 2016 nafikiri mpaka ileo yani. Manduda bado hajafanya kazi yani kama Manduda.
Sema basi na wadosi na watu wa jengo. Una lipi la kuambia?
Nawaambia ndio hivyo yani kwamba ujue Songea vipaji vipo. Tuangalie yani, tujitahidi kufikiria kwamba changamoto ipo wapi, tatizo lipo wapi. Tuweke watu, kwa sababu kuna cabinet ilikaa hata Tanzania hapa alikaa akiongea Sugu kwamba tulipoona Tanzania mziki uvipi, tukaitana Sugu, mtoto wa Dandu, sijui James yule au vipi, Luge au vipi, Kusaga, bana tufanyeje? Adimadi, unaona watu waliokaa ndio ikatoka clause ile pale bwana, tuanze kusupport mziki wa kibongo, mziki hadi ukakua, umeona bwana. Kwa hiyo tuangalie nani na nani wanaweza kukaa wakasababisha muziki uende kama enzi hizo tulivyokuwa tunawaangalia mablaza zetu wakisapotiwa na kina Boy Nature marehemu. Umeona? Hilo ndio tatizo. Lakini sasa hizi hata kwenye show sasa hivi utasikia kuna show fulani ipo sehemu fulani club, atakuwepo DJ wenu au atakuwepo mtangazaji. Hamna tena kusema atakuwepo Twister au litakuwepo kundi gani. Sasa hizi hamna. Wewe mwenyewe unasikia kila siku. Mtarushwa kinoma noma na DJ fulani. Wakati talent zipo. Umeona bwana?
Na tuzungumzie labda kwa kipindi cha nyuma tunasema media Songea hazikuwa nyingi kama zilivyo saizi, lakini saizi kuna redio tatu hapa. Lakini unaonaje ujio wa hizo redio na game namna ilivyo kwa mkoa wa Ruvuma?
Unajua tokea nimekuja sasa, sijui ni kwa mimi tu, tokea nimekuja yani hapa saizi nimeshapita hizi radio, nimeona kuna kitu wamepania kuanzia hivi sasa, naona kuna kitu yani kwamba wana support, unasikia nyimbo tofauti na zamani. Unaweza ukasikia Jumamosi tu nyimbo ya msanii wa Ruvuma, lakini sasa hivi unasikia nyimbo, hata usiposikia nyimbo utasikia umezungumziwa msanii. Unajua yani ile ndio heshima ambayo tulikuwa tunaipata kipindi hicho. Naona support ipo, ila hofu yangu tu ni kwa huu mkoa ukawi kugeuka yani, ndio maana unaenda unashuka, unaenda unashuka hivyo yani.